Na hamwe na rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya ĩyothe. Lastly, niseme ya kwamba ngoro citũ, roho zetu zimechafuka. As we stand here, watoto wameanza kuingia grade 10, wengine university, wengine college. Kama Nyandarua County tumeweka milioni 200, lakini serikali ya Kasongo nĩgirĩtie tuheane basari. Watoto wanaumia, wazazi wanaumia, na tunasema ya kwamba wakubali kama wameshindwa kusomesha watoto wa ile kaunti ambazo zimeweka pesa ya basari, tukubaliwe ili tupatie hawa watoto. Otherwise, Riggy G, promise made, promise kept.
Asante.
Tunaendelea kufuata. May God bless you together with the four principles. Thank you so much.
Asante. Thank you very much, Your Excellency sir. MCA hawa wa Nyandarua ni wazuri sana. Wamekubaliana wote. Mimi niwataje majina kwa madakika ambao wangejitaja, wamesema wawili wa hapa wajitaje tu majina pia, then the rest mtawa mention moja kwa moja. Huyu anaitwa Mheshimiwa Karanja wa Mariamu, MCA kutoka Kinungi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wabugu King'ori, MCA amechaguliwa huko Ndunyu Njeru Tambili. Mpigieni makofi. Huyu anaitwa Duncan Githinji, MCA wa kutoka huko Gatimu. Mpigieni makofi. Huyu anaitwa Sasha Wamai. Huyu ni wakili, anaomba kiti ya woman rep na ni nominated. Huyu anaitwa Geoffrey Kamwana, MCA wa kutoka huko Gathara, huko Kinangop, na ni rafiki yetu na ni mzee wa kanisa yetu ya AIC. Huyu anaitwa Peter Kamau Gathungu. Huyu ni MCA wa Tambili kutoka huko Ndaragwa, anaomba kiti ya ubunge na alitusaidia sana huko Mbeere. Huyu anaitwa Thuo, Mheshimiwa Thuo anatoka wodi ya Gathanje, alikuwa na sisi huko Mbeere, na ni MCA kutoka huko Ojorok. Huyu anaitwa Ibrahim Maina, Deputy Majority Whip. Alikuwa Minority Whip, sorry. Alikuwa wa chama ya Jubilee zamani, sasa ni kiongozi yetu wa chama ya DCP. Huyu anaitwa Mwangi wa Gichuki, Minority Leader huko County Assembly. Zamani alikuwa mtu ya Jubilee, siku hizi ndiye mtu anafunza watu kuingia DCP na kufunga masikio. Anasema si kuchukulia juu ni unaweka hapa chini. Yeye ndiye anajua maneno ya masikio sawa sawa. Huyu anaitwa Thuo Gashino. Huyu ni MCA kutoka Kanjuiri huko Ol Kalou. Yeye ni mtu ya DCP. Huyu anaitwa Caroline Jarara. Kwa wale MCA ambao walikuwa wameitwa kwa Kindiki, hata wale wanasema ni nominated wakaogopa. Huyu msichana mwanaume alisema yeye hawezi kuenda, akasema hiyo 300 tutafuta na njia nyingine. Kwa hiyo utajua njia ya kutafuta, hata mimi sina, so hata wewe ujue vile utatafuta. Huyu anaitwa Mheshimiwa Gitau Jamba. Huyu anatoka huko Shamata, MCA wa kuchaguliwa term mbili. Yeye hakupata memo, bishop huyu hakupata memo, hakujua leo ni siku ya kuchanua, yeye alidhani ni ile siku hatuchanui. Huyu anaitwa Mheshimiwa James Keiro Gashomba, ni MCA wa kutoka huko kwetu Jambini. Amechaguliwa term moja, term mbili, term tatu, term nne. Watu ya kwetu wakamwambia ukijaribu term ya tano utatambia kwani cheti ya MCA ilikuwa imeandikwa baba yako. Sasa amesema atasimama kiti ya ubunge ndiye ajaribu vile atang'ang'ana huko mbele. Huyu anaitwa Zakari Njeru. Zakari Njeru ni MCA kutoka Nyakio, amekuwa Deputy Speaker, Chairman Committee on Finance na ni MCA wa term mbili huko Nyakio. Huyu anaitwa Patience Manga, anatoka huko Gathara na ni mtu yetu ya DCP. Alikuwa ameenda mkutano mwingine akaniambia ameenda kusikiza vile watasema, lakini leo nimemkataza siku nyingine usiende kusikiza, hakuna kitu mzuri wanasema huko, mimi najua. Huyu anaitwa Maureen Mugaki, anatoka huko Geta, ni rafiki ya Wanjiku wa Muhia. Huyu anaitwa Elijah Mwangi Nyaga, ni mzee wa kanisa la Full Gospel, huko anahubiriwa na Bishop Gathari. Kwa niaba yao wote, Mheshimiwa ambaye just 1 minute, Mheshimiwa Kongo 1 minute and then we are done.
Asante sana Your Excellencies, pamoja na Bishop wangu regional, pamoja na other bishops who are here na familia na viongozi wengine wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Isaac Baye, MCA Githioro Ward. Githioro Ward ni ng'ambo ile mnaona zile milima na hiyo damu ya Konoike Dam mmeambiwa kuhusu iko kwetu. Tumegawana hapo na Mheshimiwa Geshi. Damu hiyo ndio heaga nginya Gideon Moi mai. Na saa hii hata ukipea hiyo maji yote ikienda, for the first time mimi niliona general wa jeshi, army general yule anaitwa Keter. Wakati mfereji ilikatika hapa aliweza kufika, lakini hata akifika they cannot even offer the solution of that road ambayo inashikanisha watu wa kwangu kwenda upande wa Murugaru. Kwa hivyo mimi tunasema kama MCAs na viongozi tukiongozwa na mbunge wetu Mheshimiwa Wanjiku, tutapambana na hao watu mpaka tuhakikishe mambo yamepatikana. La mwisho Mheshimiwa, miti imekatwa kwa ile mlima Kwa hivyo hata nyinyi watu wa Nairobi mjitayarishe kwamba maji hamtapata. Wamekata miti, miti inapelekwa sijui hatujui hata ni wapi. Na kwa hivyo miti, saa hii tunavyoongea msitu yetu inaachwa bila miti. Na kwa very soon the area will go dry na tutahangaika sana na maji.
Asante sana. Thank you very much. Mheshimiwa Kungu.
Okay, asante. Your Excellency is the principal present, wageni wote, kwa sababu I observe the protocol. Mimi ningetaka kuleta pole zangu kwa Mheshimiwa Wanjiku na familia. Poleni sana. Najua nimekuwa huko nyumbani na tumeleta pole zetu. Mimi ningetaka kwa kifupi sana kuongeza mambo mawili, kwa sababu this is a national event and we have our national leaders present. Nitasema hivi kuhusu Kipipiri. Sisi tulipewa barabara na Methu alisema na His Excellency the President Uhuru Kenyatta. Barabara ya kutoka Captain kwenda Wanjohi, kwenda kwa Matu, kwenda Gita, kwenda Runyenjes. Hiyo barabara Kasongo na serikali yake wakatoa matinga, hatujui wamepeleka wapi. Watu wa Gita wameteseka miaka 3, sijui ni makosa gani walifanyia hii serikali. Sisi watu wa Kipipiri tulipewa milioni 300 kwa project ambayo ni kubwa sana Kipipiri, inaitwa Muhonia Water Project. Ina member more than 5,000 ya kupea watu maji pale Mrongaro na pale Turasha. Wakatoa pesa. Watu wa Turasha na kwingine wanateseka na maji, hatujui walifanyia Kasongo nini. Sisi watu wa Kipipiri nasikia wanasimama wanasema wanajenga masoko. Ile soko moja tu ambayo tulipewa kama Kipipiri inajengwa pale wodi yangu Wanjohi. Walikuja wakatoa watu kwa soko, lakini hakuna soko inaendelea. Contractor alienda, hatujui watu wa Kipipiri walifanyia Kasongo nini. Sasa nauliza senator, hii ndio safari ya kwenda Singapore? Mimi nimesema shindwe.
Asante sana, thank you very much Mheshimiwa Mariamu.
Asante sana, all protocols are observed. Mimi naitwa Karaja wa Boy wa Mariamu, mtoto ya single mother. Your Excellency, kuna mambo mbili mimi nataka tu kusema haraka haraka. Number one, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya aliitwa Jomo Kenyatta, alikuwa anthropologist, anashirikiana na watu. Rais wa pili akawa Moi, alikuwa mwalimu, alikuwa na wazazi na watoto, alijua mambo ya watu. Rais wa tatu wa nchi hii akawa Kibaki, alikuwa economist, alikuwa anajua jinsi ya kuweka pesa kwa mfuko. Rais wa nne alikuwa economist, alikuwa Uhuru Kenyatta. Sasa Riggy G, pahali tulikosea. How did we elect a botanist? Botanist, Your Excellency. Botanist hajui mambo ya watu. Sasa tunaambia botanist ati shule ati watoto wamefukuzwa. Mtu anatolewa hapa day school anaitwa Gilgil. Hata safiri namna gani, hata Roho Mtakatifu hakuna. So Your Excellency, you cannot trust a botanist to change the country. Mwisho, Your Excellency, mimi nimeona Moses Kuria akitusi watu. Na mimi ninauliza kamati ya National Cohesion and Integration ambayo inaongozwa na Reverend Kobia. Kobia wewe, huyo mtu ni wenu. Kobia ni Reverend. Kwa nini analao Kuria kutusi, anatusi Mheshimiwa Jane, anatusi Rigathi Gachagua? Mimi nauliza hiyo kamati imchukulie hatua mara moja. Nayo kiama kama Kuria aliwahi kutoa mbuzi, na mimi naona kama alitoa nguruwe. Mimi kila ninataka ni afukuzwe, na afukuzwe kwa kuvuja Kenya, afukuzwe. Kwa hivyo mimi kila naona Kuria, usidhani ya kwamba wewe ni mwerevu. Sisi tutafinya wewe pahali ambapo sitaki kusema, tutafinya.
Asante sana. Na hiyo mtu pia anaongea ni kama anazafinya. Ukiangalia mtu si mtu anaweza shindwa kufinya.